Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na tarehe 30 mwezi wa 6 2019 ndio mwisho wa dirisha la usajili kwa zile timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa, ambapo wanatakiwa kuwa saa 6 kamili usiku wawe tayari wamekwisha kuwasilisha majina ya wachezaji wao wote watakaoshiriki katika michuano ya CAF msimu 2019 2020. Dar es Salaam Young Africans wapo katika hatua za mwisho kabisa kuhakikisha kuwa wanamnyakua ama wanapata saini ya mchezaji hatari kabisa Thomas Ulimwengu aliyemaliza mkataba na timu yake ya JS Saoura ya nchini Algeria. Kwa sasa Thomas Ulimwengu yupo katika timu ya taifa ya Taifa Stars huko nchini Misri katika michuano ile ya AFCON, ambapo ujumbe wa Dar es Salaam Young Africans huko nchini Misri kukamilisha madili ya usajili ya wachezaji ambao wanawahitaji ikiwemo Thomas Ulimwengu. Inadaiwa kuwa mazungumzo kati ya Thomas Ulimwengu pamoja na Dar es Salaam Young Africans yalifikia mahali pazuri kabisa, ambapo Thomas Ulimwengu alihitaji kusaini mkataba wa miezi 6 tu na mshahara ambao Dar es Salaam Young Africans inadaiwa kuwa hawakuridhika kuwa jamaa alitaka mshahara mkubwa sana, hivyo endapo atafikia makubaliano basi Thomas Ulimwengu atasaini mkataba huo wa miezi 6 na baadaye ataangalia wapi pa kuelekea baada ya mkataba wake huo kuisha. Wakati huo huo, mchezaji aliyekuwa akidaiwa kuwa amefichwa na Dar es Salaam Young Africans hotelini, Vitalis Mayanga, ambaye awali alidaiwa kuwa amesaini mkataba wa awali na Simba Sports Club, ambapo itakiwa tu kuwa mkataba wake ungeisha na Ndanda FC angetua Simba Sports Club, lakini baadaye akafungiwa vioo na Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans nao kukaa kimya baada ya kudaiwa kuwa wamemficha hotelini. Basi KMC FC wamemnyakua mshambuliaji huyo hatari kutoka Ndanda FC kwa mkataba wa mwaka mmoja, naye akisaini mkataba wa mwaka mmoja akisubiria endapo ataonekana vizuri kabisa katika michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la Kagame kule Rwanda. Basi baada ya hapo mkataba wake utakapoisha, basi atatafuta mahali pengine pa kuelekea kuendeleza soka lake. Baada ya Vitalis Mayanga, mshambuliaji mwingine hatari ambaye amesajiliwa na KMC FC ni Suleiman Idi Nado ambaye alikuwa akitokea katika timu ya Mbeya City. Vile vile wamemsajili mchezaji Amos Chazi, mlinzi wa kushoto kutoka katika timu ya Mbao FC ya jijini Mwanza kwa mkataba wa miaka 3. Mbali na huyo, mchezaji mwingine aliyedaiwa kuwa atasajiliwa na Dar es Salaam Young Africans lakini mwisho wa siku mambo yakawa kimya ni Kenny Ali Mwambungu kutoka katika timu ya Singida United. Sasa ameweza kusaini rasmi katika timu hiyo ya KMC FC. Hivyo KMC FC itatisha kweli kweli. Na mchezaji mwingine ni ndugu yake na Mbwana Samatta ambaye anachezea KRC Genk. Huyu si mwingine ni Mohamed Samatta kutoka katika timu ya Mbeya City. Mbali na huyo basi Salim Aye ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa timu ya Mwadui FC aliyekuwa na magoli 18 ya ligi kuu Tanzania bara, naye ameweza kusaini katika timu hiyo ya KMC FC. Hivyo katika eneo la ushambuliaji basi KMC wako vizuri kweli kweli na watatisha kweli kweli, na makali yao tutaanza kuyaona katika michuano ya kombe la Kagame huko nchini Rwanda ambako KMC wataenda kushiriki na katika michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwani wachezaji wengi sasa hapo watapata uzoefu zaidi, kwani walikuwa hawajapata uzoefu wa michuano ya kimataifa. Basi kuhusiana na dili la Ulimwengu, endapo litakamilika rasmi, basi tutaweza kukujuza kupitia chaneli hii. Basi usisahau kutana on notification katika chaneli yetu ili uweze kupata notification wakati tu tutakapokujuza juu ya dili hilo kukamilika, kwani Jumapili tarehe 30 mwezi wa 6 2019 ndio mwisho na majina basi yatawasilishwa TFF kwa ajili ya kuwasilisha CAF kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League na kombe la shirikisho barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.